Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya, nimeona na this time around tunaona ni story ambayo inamhusisha mtu mzima IBRA kutoka Konde Gang bwana.
IBRA, ya.
Yeah.
Ukipenda kumuita Festival na lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide.
Yeah.
Huyu ni mtu mzima Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998. IBRA ni mdogo bana,
Yeah. Yeah, ni kijana mdogo lakini ndio hivyo tunaona anakuja vizuri kwenye game.
na kwenye game anafanya vizuri, lakini si tu kwenye game ya muziki. Anaonekana pia yuko vizuri mpaka kwenye masuala ya kuwapa Capital D eh?
Yeah, kwenye game za nje pia kama ambavyo tumeweza kushuhudia kwenye siku za nyuma hapo zilizopita.
Ndio.
Kumekuwa na story nyingi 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 zikimhusisha mzee mzima IBRA pamoja na mwanadada Miriam Odemba kama ambavyo kama watazamaji wasikilizaji waliweza kufuatilia bwana hapo kipindi cha nyuma kwamba mtu mzima kwa sasa anatoka na Miriam bwana.
IBRA. Ndio.
Sijui hili unalizungumziaje kwa upande wa IBRA?
Miriam Odemba pia ameshathibitisha kwamba IBRA ameshampa 100% kwa kila kitu.
Yeah, kabisa.
Kuanzia kwa uwensam, anasema IBRA ni handsome, ana uwensam wa kutosha.
Yeah.
Lakini pia kwa kila kitu yeye amesema kwamba ameshampitisha IBRA bila kujali umri.
Yeah.
Tunafahamu Miriam Odemba amezaliwa mwaka 1982 eh.
Yeah, kabisa.
Mpaka this time around ana takriban miaka 40.
Yeah, ni almost 40 pale.
40. Kwa hiyo kwa haraka haraka anamzidi IBRA kama miaka, IBRA ana miaka 22, anamzidi kama miaka 18.
Kama 18 hivyo, yeah.
Ndio. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, pengine huenda IBRA akapata funzo sasa kutoka kwa yule ambaye ni bosi wake, ambaye namzungumzia mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo. Bila shaka umeona ambacho kinaendelea eh.
Yeah, naweza kusema kwamba imekuwa kama ni desturi kwa vijana wengi ambao wamekuwa chini ya kwanza walioanza kwenye record label ya Diamond Platnumz. Tunaweza kuona wakati ule kina Diamond Platnumz waliweza kutoka na kina Zari.
Ndio. Ndio.
Hii ni kama watu wanaendelea kurithi vile kwa sababu
Ni kama ukoo unaendelea kuulisishwa hivi. Na tunafahamu IBRA ni mjukuu wa Diamond.
mwisho wa siku tu yeah, tulikuja kumuona HARMONIZE pia naye akiweza kutoka na kina Kajala. Lakini this time around tunaona tena anazungumziwa
Rayvanny mwenyewe amemzalisha Faima, akamwacha Paula hivyo.
yeah, kabisa. Lakini
Mbosso mwenyewe, Mbosso jua ana historia kubwa mzee.
ndio.
Mbosso amewahi yani amezaa na wanawake wawili, wote walizaa takriban siku moja hivi. Yaani wanawake watoto wote ni wa kwake, wanawake wawili na walijifungua siku moja.
Kabisa. Wote siku moja yani. Kwa hiyo yeah, ni historia kubwa na ni balaa kabisa yani.
Hiyo ni historia kubwa mzee. Ni balaa zito.
Tu.
Inaonekana pia hata wakati wa kuwatengeneza au kuwaumba kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni siku ile ile.
Yeah, ni siku ile ile. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye labda alienda kudili na sehemu mbili kwa siku moja, lakini katika nyakati tofauti na zote zikaweza kuleta majibu kama ambavyo wao wenyewe wawili waliweza kutokea siku moja na kuproduce vitu siku moja pia.
Kwa siku moja. Ya. Ndio.
Na this time around ni story inayosambaa inahusiana na IBRA na mama mtoto wake.
Na mwanadada ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa faida ya mtazamaji, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, mtu mzima IBRA amekuwa anahusishwa na kuweza kuwa na mtoto, lakini pia tunafahamu kwamba huyu mwanadada ametembea kwenye vituo tofauti tofauti vya radio pamoja na TV akiwa anasema kwamba IBRA ndiye baba wa mtoto wake, kwa hiyo anahitaji child support.
Yeah. Yeah, ndiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akiviomba wakati akifanyiwa mahojiano na vituo mbalimbali vya television.
Ni sawa. Na IBRA baada ya kuwa amepata taarifa hiyo alisema msinipe watoto watatu, mimi sina mtoto, kwa maana ya kuweza kukataa kwamba yeye hana mtoto.
Ndiyo.
Baada ya hapo mwanadada Miriam Odemba, moja kati ya watu ambao wamekitumikia vizuri kiwanda cha fashion hapa nchini Tanzania, akawa amesema kwamba anatangaza wanawake wote ambao wana watoto wa IBRA wawalete, yeye ataweza kuwahudumia.
Atakuwa tayari kuwalea, yeah.
Pengine hii Miriam Odemba alisema kutoka moyoni au inatuletea picha gani?
Yeah, moja mimi naweza kusema kwamba Miriam Odemba alisema kutoka moyoni kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia katika posti zake amekuwa akizungumza kwamba IBRA ni mtu ambaye anamkubali 100% Ya kwenye kila sekta amekuwa akimkubali kama ambavyo aliweza kuainisha yeye.
Ndio. Anampenda sana IBRA. Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu
Ndio. Amempa 100%.
ambavyo mtu unapaswa kama umekubali 100% ni huwa kuna msemo wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake.
Ndio.
Kwa hiyo mwanadada Miriam Odemba aliweza kuja na slogan ya kwa sababu aliweza kuona watu wengi sasa labda wameanza kuvutika na IBRA kwa sababu labda wameona tu kwamba ni mtu ambaye hana skendo, ni mtu ambaye ana story nyingi, na this time around ameamua kutoka na Miriam Odemba.
Unapenda na ua lake pia. Ndio.
Sasa labda watu wameona hiyo ni chance na wanataka kumharibia mahusiano. Kwa hiyo ili Miriam aonekane kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kwa lolote, kwa sababu pia Imekwisha sambaa sana kwamba Miriam Odemba ni mzee kwa IBRAH, kwa hiyo ni kama anambebenda hivi.
Ndio.
Na wengi wameenda mbali zaidi na kusema mwanadada Miriam Odemba hana uwezo wa kupata mtoto.
Inasemekana hivyo pia.
Kwa hiyo sasa labda ile kutaka watoto wote ambao au wazazi wale wote ambao wanalalamika kwamba wamezalishwa na IBRAH waweze kumleta, labda hii ni kutaka pia naye kama kumpa faraja kwamba hata kama atakavyoletwa ni kwamba atakuwa anaonekana na watoto, kwa sababu tunavyojua kwa sasa mtu ambaye anatoka kimahusiano na IBRAH ni Miriam Odemba ya.
Ndio. Ni mwanadada Miriam Odemba ya.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni njia mojawapo ya mwanadada Miriam Odemba kujipatia watoto, lakini pia kuendelea kuonesha mapenzi ya dhati kwa IBRAH.
Ndio, nilikuwa napita pita hapa kwenye page ya mwanadada Miriam Odemba, nimekutana na kitu kimoja hivi wakati ambao nilikuwa nakuja ofisini lakini kikubwa ambacho nimeweza kukutana nacho nimeona huu ujumbe niweze kushare na watazamaji wetu
Ndio. Ndio. Yeah, kabisa itakuwa vizuri.
kwa sababu itaweza kutoa kama funzo fulani na wenyewe wataweza kujua ni kitu gani ambacho huyu alitaka kukiportray. Kupitia katika ukurasa wa mwanadada Miriam Odemba ameandika hivi: leo ambao hamwezi kusoma maandishi madogo mtanisamee, keyboard ya simu yangu inasumbua.
Ndio.
Twende mbele turudi nyuma. Wanaume wengi wa Kitanzania ni walalamishi na wenye lawama katika mahusiano na katika ndoa, lakini mpenzi wangu hayupo kwenye kundi hilo. Sasa naomba usiniulize yeye ni raia wa nchi gani. Mimi sio migration. Naomba niendelee na maelezo juu ya swala la wanaume wa Tanzania jinsi walivyo walalamishi. Kwanza, wanaume wa Tanzania akiwa na rafiki wa kiume ambaye yeye amemzidi kipato au uzuri, mwanaume wako wa Kitanzania anakuwa na wasiwasi na kulalamikia urafiki huo. Mara nyingi sana wanakuwa hawapendi kabisa huo urafiki. Ukinunua kitu cha thamani hali ya kuwa yeye hajakupa hela yoyote, anakasirika na kuona wivu, huku akidhani kuna mwanaume mwingine kakununulia. Malalamiko hayaishi juu yako, anataka kuona umebaki na kile alichokununulia yeye, hata kama kimechakaa, lakini kitu cha thamani asichohusika kununua kinamtia kimuhemue. Mwanaume wa Kitanzania akitoka out na marafiki zako wakati yeye hajakupa hela ni shida na malalamiko. Akikupa pesa ndogo ukapika kizuri na kitamu, analalamika nusu na kulia, anajua kuna mwanaume mwingine kaongeza hela. Hivi ndoa hapo mnadhani zitadumu? Au kuna kitu kinaendelea hapa japo hakionekani vizuri. Kaendelea kusema malalamiko pipa zima, wivu unamjaa, unashindwa kuelewa hawa wanaume wa Kitanzania wanataka nini sasa. Hii ninaloandika hapa ni kwa ajili ya hao ambao wapo katika mahusiano au ndoa, sio kwa ajili ya wanaume single au wanawake, wala sio kwa ajili ya wanafunzi wa chuo au wa sekondari. Wanafunzi someni, mfaulu masomo yenu. Instagram hakuwezi kukupa division 1 wala huwezi kuipata first wala hapa second GPA. Na washauri tuwe makini na mahusiano, vinginevyo kuachana kupo nje nje. Usije ukasema dada Miriam hakuniambia. Akawa ameandika love talk, akawa ametag marriage, akasema nipende, akasema nikupenda, akatag Miriam Odemba, akasema love brings love, akawa ametag love, akasema expensive jewelry by Chopard window, amempa kile kitu ambacho amekivaa. Alafu akawa ameweka modo kwamba ni Miriam Odemba ndiye mtu ambaye amefikisha ujumbe. Bila shaka hapa anatoa ushauri kwa wadada pia na wanawake na watu ambao kwenye mahusiano,
Yeah, ni kweli kabisa, najaribu kuwahusia kulingana na hususan swali la mapenzi ili kama ilivyo.
hali ilivyo.
Yeah.
Bana, shout nyingi ziende kwa Miriam Odemba na IBRAH. Harmonize amemwambia IBRAH akapime DNA bana.
Hii ni moja kati ya story ambayo tunakusogezea mfuatiliaji wetu katika next video inayofuata.
Ndio.
Kwa hiyo inaitwa Bella.
Anaita Elvis.